Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ukosefu wa dampo la kisasa na upungufu wa magari ya kubebea taka umetajwa kuwa moja ya sababu zinazosababisha Manispaa ya Moshi kushuka kiusafi kitaifa kutoka nafasi ya kwanza mwaka jana hadi nafasi ya tatu mwaka huu. Manispaa ya Moshi imekuwa ikiongoza na kushika nafasi ya kwanza kwa usafi kitaifa kwa zaidi ya miaka 5 mfululizo, lakini kwa mwaka huu imeshuka na kushika nafasi ya tatu. Hayo yamebainishwa na mstahiki meya wa Manispaa ya Moshi Raymond Mboya wakati wa uzinduzi wa magari matatu mapya ya kuzolea taka yaliyogharimu shilingi 613.5 milioni ambazo ni fedha za ndani za manispaa hiyo.
Na hii ikapelekea mchakato wetu wa ujenzi wa dampo la kisasa bado haujakamilika na tunategemea ukamilike by January ili tuweze kutangaza zabuni ya ujenzi wa dampo la kisasa ambao ni landfill. Sasa ile ni moja ya kigezo ambayo kwamba manispaa haina dampo, na so haina tu dampo, haina dampo la kisasa. Sasa wakati wa ukaguzi ukikutwa kwamba kuna vigezo havijakamilika, obviously hawawezi wakakupa maksi kwa sababu una mipango hiyo, bali wataenda na uhalisia kwamba sasa hivi manispaa haina dampo. Lakini sisi yote hatuangalii tu kuwa namba moja, yani tunaangalia kuwa namba moja na ku remain kuwa namba moja, si kuwa namba moja wakati hamjatengeneza misingi ambayo inaenda kusimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwetu kuwa namba moja yani ni usafi. Nyie ni mashahidi, amekuja Mheshimiwa Makamu wa Rais mwenyewe amesifia mji wa Moshi. Sasa ndo pale utajiuliza kwa nini sasa mmekuwa namba tatu. Tumekuwa namba tatu kwa sababu tuna mipango ambayo wakati zoezi linapita bado ilikuwa haijakamilika, lakini tunategemea next year. Na moja ya vigezo pia hata magari ya taka. Unajua moja ya vigezo vya magari ya taka, mfano haya tunatumia, tuna compactor lakini tuna skip master ambazo kwa kweli kama mliosikia taarifa pale kuna ambayo tulinunua 2015 na nyingine magari mengine ni matipa, ni chakavu. Sasa tipa si gari ya taka, lakini kwa kutokana na magari hayo kununuliwa na halmashauri miaka hiyo yalitumika kuwa magari ya taka.
Akizindua magari hayo, mkuu wa wilaya ya Moshi Kippi Warioba, mbali na kuipongeza manispaa hiyo kwa kununua magari ya usafi, amesema Rais John Magufuli alionyesha njia ya usafi Disemba 9, 2016.
Ya uhuru wa nchi alifuta sherehe zile, fedha zikaelekezwa mahali, lakini tukavalishwa jukumu jipya kwa siku ile, mwaka ule, shughuli ya kufanya usafi. Sasa labda nichambue kidogo. Mtu yeyote ambaye anapenda kufanya mambo yake kwa usahihi, kunyoosha mambo yake, takataka, uchafu na vitu visivyokuwa na mpangilio ni sehemu ya kuonyesha udhaifu, mipango mibovu na kupoteza mwelekeo.
Kwa upande wake, afisa afya wa manispaa hiyo Sebastian Mgeta amesema kabla ya kununuliwa kwa magari hayo, manispaa hiyo ilikuwa na uwezo wa kuzoa taka tani 158 za
Halmashauri ya Manispaa ya Moshi kwa siku inazoa na kutupa taka kiasi cha tani 158 za taka kati ya tani 238 zinazozalishwa kwa siku. Tani 1.5 hukusanywa kama taka rejea, tani 3 huchukuliwa kwa ajili ya kulisha mifugo, tani 1 kuchomwa kwenye vituo vya huduma za afya na tani 74 kutupwa mashambani au kufukiwa kwenye mashimo ya taka. Magari ya uzoaji wa taka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Manispaa ya Moshi ilikuwa na magari ya uzoaji wa taka yapatayo 5 ambayo yalikuwa na uwezo wa kuchukua kiasi cha taka tani 156 kwa siku. Kiasi kilichokuwa kinabaki bila kukusanywa ni tani 76 kwa siku. Halmashauri ya Manispaa ya Moshi kabla ya kununua magari mapya matatu Imekuwa na magari matano ambayo yanatoa huduma za uzoaji wa taka ngumu. Magari haya yalinunuliwa kwa vipindi tofauti na mengine yamekuwa machakavu kiasi kwamba yamekuwa yakisababisha halmashauri hasara kubwa, kwani yamekuwa yakiharibika na kukarabatiwa kwa gharama kubwa.